Hello dear friends, welcome to my channel. Is me Teacher D. Leo nahitaji kuelezea juu ya jambo moja ambalo limekuwa linaulizwa na baadhi ya wanafunzi. Nimekuwa nikiposti kutoka ukurasa wa NECTA kwamba watahiniwa wa kujitegemea. Kwa mfano, hebu labda tujaribu kuingia kabisa katika ukurasa wa NECTA hapa, yani baraza la mitihani, tuseme NECTA. Nafikiri unaona haya maandishi ambayo yanatembea hapa juu yanasema usajili wa watahiniwa wa kujitegemea, right? Wa kujitegemea wa kidato cha sita 2022 umeanza, yani kwamba usajili umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 na utafungwa tarehe 30 mwezi wa 9. Ni maneno ambayo na mimi nimekuwa nikiyazungumza, nimekuwa nikipost mara kwa mara kwamba watahiniwa kujitegemea, lakini nilipata maswali ya baadhi ya watu kama watatu wanne wakiuliza nini maana ya watahiniwa kujitegemea, hawa ni watu wa aina gani? Watahiniwa kujitegemea ni wanafunzi ambao wanahitaji kufanya mtihani wa kidato cha sita bila kuingia darasani, labda niseme kwa lugha nyingine au lugha ya Kiswahili tunasema ni private candidates, yani wale ambao wanasoma pembeni wenyewe wanakuja kuchukua tu namba ya mtihani na kwenda kufanya mtihani. Yani kwa mfano watu ambao labda hawakufanikiwa kwenda kidato cha tano kwa maana ya mfumo ule wa serikali, wanaamua wenyewe mtaani wanasoma na mwisho siku wanatafuta vituo vile wanaenda kujisajili. Au kwa mfano watu wanaorisiti mtihani wa kidato cha nne tuchukulie, wale wanaitwa watahiniwa kujitegemea. Wanaorisiti mtihani wa kidato cha sita, wale wanaitwa watahiniwa kujitegemea. Kwa hiyo kama wewe unarudia mtihani, wewe tunakuweka au unafanya mtihani bila kuwemo katika ule mfumo rasmi wa serikali, isipokuwa unaenda kujiingiza mwenyewe mle kwa maana ya kujisajili, kusajili masomo unayohitaji, wewe tunakuita ni mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa nini unaitwa mtahiniwa wa kujitegemea? Kwa sababu unadipendi wewe binafsi kwa kila kitu. Utajilipia kwanza school fees, utalipa kila kitu, utajisomesha wewe mwenyewe, utajua unasoma wapi. Ni tofauti na wanafunzi wale ambao wako shuleni ambao wanagharamiwa na serikali. Ndio maana halisi ya mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa hiyo kama kufanikiwa kufaulu labda kidato cha, labda ukufanikiwa kwenda kidato cha sita, right? Sasa nani kidato cha tano, huo ndo muda ambao mtu anaanza kusoma mwenyewe private, na wewe unaweza, na mwisho siku ukaja ukafanya mtihani wa kidato cha sita. Hii ndio maana halisi ya mtahiniwa wa kujitegemea ambayo baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiuliza kwa maana ya kutaka kuelewa, na nafikiri tangazo lilikuwa linaonesha hapa kwamba usaili ulikuwa unaonyesha ilikuwa ni PDF ambayo ilikuwa inatoa maelezo kuhusiana na huo kusajili kuna kuaje, taratibu za kusajili zikoje, zote zimeainishwa katika hii page ya baraza la mitihani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatakiwa kujua ndicho hicho kwamba watahiniwa kujitegemea ni wale private candidates. Nadhani hakuna swali kubwa hapa. Katika hii page inaonyesha gharama na kila kitu ambacho kinahitajika na hatua ambazo unatakiwa kuzipitia mpaka uhakikishe umeweza kufanya mtihani. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. I wish tutaanza kusoma hivi soon tu. Cha msingi stay tuned, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu. You are welcome. Ciao.